Huwa ligani mwanafamilia wa Africa TV. Bwana, uongozi wa Africa TV unawatakia wote wasikilizaji wetu, wafuatiliaji wetu, wadau wetu wote wa Africa TV sikukuu ya Christmas pamoja na sikukuu njema ya kuupokea mwaka 2022. Bwana, leo nimekuandalia habari ambayo kidogo imekuwa trending sana kwenye mitandao mingi ya kijamii hususan katika hii sikukuu ya Christmas. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue muda wako kwa kubonyeza maneno mekundu tu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Itakuwa ni tiketi moja kwa moja nakupa wewe ya kutupata sisi, kupata sisi taarifa zetu. Utakuwa kwanza kupata notification kwamba Africa TV wametoa taarifa ambayo itakusisimua na itakuburudisha na itakupa funzo pia ukiisikiliza. Bwana, leo ni siku nyingine tena ya Christmas. Bwana, leo ni siku ya pili ya tarehe 26 baada ya tarehe 25. Ni hapa nikizungumzia siku pekee ya Christmas ya pili, ama kwa jina lingine wanapenda kuibatiza jina la sikukuu ya Boxing Day. Leo ndo siku pekee ambayo wapendwa, wapenzi, watu mbalimbali ambao wanawapendwa wao wanawaletea zawadi. Leo ndo siku pekee ya kufungua zawadi. Bwana, leo ni siku nyingine ambayo kiukweli imekuwa kubwa sana kwa msanii Rayvanny aka CEO wa Next Level Music aka manager wa Maka Voice. Na Maka Voice bana, jana aliturprise na ngoma lake mpya aliyemshirikisha Mbosso Khan, muhindi wa kusini huyu. Bwana, nyimbo hiyo ni kali sana. Kama hujapata muda wako wa kwenda kuisikiliza, bwana, kamsearch Maka Voice YouTube kule utampata, utasikia nyimbo bonge moja la hit, nyimbo nzuri sana. Bwana, Winning Team siku zote ndo huwa wanatupa vitu ambavyo kiukweli ni vizuri sana. Bwana, leo tumeona mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao mingi ya kijamii yakimhusu Rayvanny pamoja na mpenzi wake, yani hapa nikimzungumzia Fahyma. Vitu vingi sana viliongelewa kwa watu hawa wawili. Watu walikuja na maneno kwamba kusema hawa watu wameachana, kumetokea vitu hivi na hivi, kumepanda ikashuka, yametokea mambo mengi sana. Zilikuwa disappoint nyingi sana kwa watu ambao walikuwa wanapenda hii couple iendelee kuwepo na ifike mbali. Watu wengi sana walikuwa wanaumizwa na maneno ambayo walikuwa wanayasikia mengi mengi sana kwenye mitandao mingi ya kijamii. Yaani ulikuwa ukizungumza YouTube, ukizungumza Instagram, ukizungumza Twitter, bila kusahau Facebook, watu wengi sana walikuwa wanafuatilia what is happen, nini kinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma, what is happen, nini kinaendelea. Bwana, tunajua vitu ambavyo vilisababisha Rayvanny kuchukiana na bibi mama wake, yani kuachana na bibi mama wake. Vilikuwa ni vitu vingi sana ambavyo Rayvanny aliviweka wazi, alizungumza mambo mengi. Kikubwa ambacho mimi nakikumbuka paka leo, alisema tu Fahyma kiukweli wameshindwa kuendana, ameshindwa kusikiliza maagizo ambayo alikuwa akimpatia kila siku, yeye alikuwa anafanya tofauti. Na hisi kikubwa kilikuwa ni hii tasnia ambayo Fahyma ameamua kuingia ya role model. Kiukweli kitu ambacho Rayvanny ameshindwa kabisa kumzuia Fahyma kutokuacha kufanya hichi kitu. Kiukweli kinaumiza kwa mtu yoyote ambaye angependa zaidi kumuona mpenzi wake akiwa sehemu moja amesetwa, ametulia, na isitoshe ana familia na mtoto mmoja, angekuwa anamlea mtoto wake. Ni kitu ambacho Rayvanny alikuwa anapendezwa nacho sana Fahyma kukifanya, tofauti na hivi vitu ambavyo anafanya sasa hivi. Lakini kiukweli tukienda mbele tukirudi nyuma, dunia imebadilika sana, hauwezi kumtegemea mzazi mmoja kwenye kila kitu. Mambo mengi sana yamebadilika. Kuna kuumwa, unaweza ukaumwa mzazi, mzazi mwenzako akusaidia kupiga tafu, akusaidia kutoa hela ya chakula, hela ya mboga, hela ya sikukuu. Hivyo mzazi mmoja anaweza kusaidia pale ambapo unapata matatizo. Lakini tukisema ni mtu mmoja huyo huyo ana consider kila kitu, siku zote bwana, inakuwa ni changamoto na inakuwa ni riski kubwa sana. Lakini kwa yote ya yote sisi tunambless, tunamtakia kila laheri Fahyma pamoja na Rayvanny, kwa kuonyesha upendo huu ambao watu wengi sana waliutamani kwa muda mrefu. Tuliona ni miezi kadhaa ilipita watu hao kuachana, na tuliona sababu kubwa ambayo Rayvanny alizungumza, na tukaona mpenzi wake mpya ambaye alimtambulisha ni mdogo sana kwa Fahyma, yani hapa nikimzungumzia Paula. Na tumeona mambo mengi jana ambayo yametufungua na kutuonyesha kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma bado ni wapenzi. Na tumeona jana sikukuu ya Christmas wamesherehekea pamoja na mwanao, mtoto huyu mdogo kabisa, malaika, mtoto wa watu huyu hana tatizo lolote, lakini familia ya wazazi wake wawili hawa imeendelea kuwa mwiba mkubwa sana kwa mtoto huyu. Bwana, jana tumeona sikukuu ya Christmas watu wengi sana wamesherehekea, watu wengi sana wamefurahia, watu wengi sana wameburudika, wa kusherehekea wamesherehekea, lakini kitu kikubwa ambacho kimetokea jana, watu wengi sana ambacho wamekishangaa na wamesema hawaelewi what is happening, kinaendelea, ni kuhusiana pamoja na Rayvanny pamoja na Fahyma kuonekana sehemu moja wakiwa wanasherehekea sikukuu ya Christmas. Bwana, ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa surprise watu wengi sana wakutegemea kile ambacho kinaendelea. Bwana, sikukuu ya Christmas kama inavyojulikana ni sikukuu ambayo ni kubwa sana duniani na ni sikukuu ambayo inaongoza sana kuunganisha familia mbalimbali zile ambazo zilikuwa kwenye migogoro. Tumeona jana kile ambacho kimetokea kwa Fayvanny pamoja na Rayvanny kimeunganishwa pamoja na sikukuu ya Christmas. Sikukuu ya Christmas hufana pale ndugu jamaa na marafiki wanavyokutana, wanakusherekea na kula pamoja. Bwana, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Sikukuu ya Christmas, sikukuu ambayo ni ya kipekee sana duniani. Ni sikukuu ambayo kiukweli Wakristo wote wanasherekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo ndani ya maisha yao, kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo katika maisha yao, kuhakikisha kwamba bila Yesu Kristo, bila vitu ambavyo vinaweza kusababisha maisha yako yasiende mbele. Ruhusu tu Yesu Kristo azaliwe mioyoni mwako, azaliwe kwenye moyo wako, utafurahi. Azaliwe kwenye mwili wako, utafurahi sana. Utaiona dunia nyepesi, utaona maisha mepesi sana ukiruhusu Bwana Yesu Kristo azaliwe moyoni mwako. Bwana, kitu ambacho pia watu wengi wamefurahishwa sana ni baada ya kuonekana Rayvanny pamoja na Fahyma wakionekana akiwa kwenye meza moja wanasherehekea sikukuu ya Christmas. Sikukuu ya Christmas kiukweli imeunganisha tena hii familia ambayo kiukweli ilipotea kwa muda mrefu sana. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza nini kinaendelea kati ya watu hawa wawili, lakini kiukweli tumeona jana sikukuu ya Christmas imekuwa nzuri sana, imenoga sana kwenye familia hii kubwa kabisa ya macelebrity hawa wawili, Fahyma pamoja na Rayvanny. Kiukweli ni kitu ambacho ni kizuri sana, watu wengi sana wamefurahishwa nacho, na tumeona mambo mengi sana, wasanii wakubwa sana wamewafurahishwa na hichi kitendo ambacho Rayvanny amekifanya pamoja na mzazi mwenzake. Watu wengi sana walikuwa wanafurahia sana hii couple, walikuwa wanapenda sana hii couple kuiona, lakini tuliona mambo mengi tu yalitokea ambayo kiukweli kwa namna moja ama nyingine yalirudisha hii familia nyuma, kutokana na kwamba Rayvanny aliamua ku move on na kuamua kwenda kwa Paula kule ambapo hajadumu hata miezi minne tu, akaamua kuachana na Paula, na sasa hivi ameamua kurudi kwa mpenzi wake. Bwana, ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Africa TV. Bwana, big up yourself, thank for your time. Asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na siku njema, uwe na Boxing Day njema. Bwana, fungua mazawadi. Leo ndo siku pekee ambayo ya kufungua zawadi, siku ambayo ni official kabisa duniani. Asante sana kwa kunisikiliza.